Sakata la Martha Mwaipaja, mwimbaji wa nyimbo za Injili, bado linaendelea kupamba moto. Sasa hivi ndo habari ya mjini. Sasa Sister Joan amefunguka mambo mengi sana siku ya jana na alizungumza sana siku ya jana, yeye kama mtoto wa Martha Mwaipaja. Lakini kama unakumbuka, Beatrice alisema kwamba huyo sio mtoto wa dada yao, na hata ule ujumbe wa aliyekuwa mume wa Martha Mwaipaja aliandika pia hivyo hivyo kwamba sasa hivi huyu mtoto kamniga Martha Mwaipaja, haoni wala hasikii, na anamlea mtoto wake kama wakambo. Sasa Sister Joan kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, kama kunyamaza ni rahisi, mbona nyie hamuwezi kunyamaza? Mna comment matusi kutwa, mnajua kufundisha watu kukaa kimya. Embu jaribuni na nyie kukaa kimya kama mtaweza. Kama nyie mnashindwa, mbona mnataka mimi ninyamaze? Kuanzia sasa nyamazeni nione kama mtaweza. Hiyo ni posti ambayo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini caption akaandika, nataka nione kama mtaweza kunyamaza. Mkishindwa nitafunga comment. Nimeblock watu wengi sana leo kwa kushindwa kunyamaza. Nyamazeni nione. Huo ndo ujumbe ambao Sister Joan aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao anataka watu na wao wanyamaze kama ambavyo wanafundisha kunyamaza. Sasa posti nyingine ambazo ameposti ni Martha Mwaipaja bwana. Yeye yuko busy na kazi, hajasema kitu, ni kama anashoot video ya wimbo wake. Sasa kuna picha pia alimposti Martha Mwaipaja amevaa gauni fulani hivi, akaandika naona roho zinawauma sana watu, akamtagi Martha Mwaipaja kuwa mama yangu, ndo mama yangu sasa, nina duka, nina gari, nipo najenga Kigamboni. Akatagi jinyongeni, kwani si kila mtu ana mlango wake wa kufanikiwa. Neema hazifanani. Huyu ndo mama yangu, mahari yangu inapokelewa mikononi mwake, jinyongeni. Bado Sister Joan bwana anaendelea kujibu kile kitu ambacho Beatrice Mwaipaja alikianzisha. Hata kupitia Insta story yake pia ameweka ujumbe huo, kama mnataka yeye anyamaze basi na nyie mnyamaze. Sasa huo ndio ujumbe ambao Sister Joan ameamka nao asubuhi hii leo. Natamani kufungua comment zake hapa, naona ni kama zimefungwa hivi. So huo ndio ujumbe wake kwa sasa hivi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749 00 0851 au simu namba 0712 272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.